Kwa majina ninaitwa Itika Mwankenja, mwenyekiti wa kamati ya ustawi ndani ya shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali. Mwaka huu 2024 michezo ya SHIMIWI imefanyika hapa mkoani Morogoro, ambapo tumekuwa hapa kwa siku 17 mpaka 18. Kesho tunafikia kilele, lakini ni utaratibu wetu tunapokuwa katika kituo cha mashindano kufanya ni utaratibu wetu tunapokuwa katika kituo cha mashindano kutoa sadaka kwa wahitaji. Mwaka huu 2024 tunatoa sadaka katika vituo 6, ambapo kituo cha kwanza kinaitwa Dalulu Muslim, lakini kituo cha pili kinaitwa Lokarichi Orphanage, kituo cha tatu kinaitwa Amani Center Orphanage, na kituo cha nne kinaitwa Mgolole Orphanage Center. Kituo cha tano ni Mission to the Homeless. Vituo vyote hivi vipo katika manispaa ya Morogoro. Na mwaka huu tumetoa bidhaa mbalimbali, ambapo tumetoa vyakula. Nikisema vyakula namaanisha mchele, maharage, unga wa sembe, unga wa ngano, mafuta ya kupikia, lakini pia tumetoa sabuni za kufulia za vipande na sabuni za unga. Lakini pia tumetoa madaftari kwa ajili ya watoto wetu ambao wanasoma shule, na sukari tumetoa pia katika moja wapo ya vyakula. Na vifaa vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 11,700,000 katika mwaka huu.
Kwa jina naitwa Alex Temba. Mimi ni katibu mkuu wa michezo ya watumishi wa umma Tanzania. Ya kituo hiki tukiwa na furaha ya kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwepo hapa Morogoro. Vile vile kipekee tunaendelea kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upendo wake katika michezo, vile vile kwetu sisi watumishi wa serikali. Maana bila ridhaa yake yeye sisi tusingekuwepo mahali hapa. Tunasema asante sana mama, asante sana Mungu, na asante sana wakuu wetu wa taasisi kwa kuendelea kuitikia wito wa serikali katika maelekezo mbalimbali hasa ya upande wetu wa michezo. Basi wana michezo, sisi huwa tuna taratibu tunapokwenda kwenye michezo, tunakuwa na utaratibu wa kurudisha fadhila, kurudisha shukrani kwa Mungu, vile vile kurudisha shukrani kwa Mama Samia. Maana yeye kupitia sisi, sisi ndio tunawasilisha hivi ambavyo unaviona mbele yako leo.
Sisi tunawashukuru sana, tunasema asanteni sana, Mungu awabariki sana, karibuni sana kwetu. Mtoto anapofika hapa, tunaanzia kwenye ngazi ya serikali ya mtaa. Kule kama ni mwenyekiti ataandika barua kama kweli mama yake amefariki, aidha ametupwa, ametelekezwa. Watoto wanaoishi hapa ni wale watoto ambao mama zao wamefariki, baba hana uwezo wa kumlea. Lakini kuna watoto ambao wametupwa, kuna watoto waliotelekezwa, kuna mtoto ambaye mama yake ana matatizo ya akili hawezi kumlea.
Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wana michezo, badala ya kufanya mambo mengi ya kuburudisha jamii kwa michezo, lakini leo mmeona umuhimu wa kufika sio tu kustarehesha wenye akili na viungo safi kwa michezo, lakini kufika kwenu hapa ni burudani kwa watoto hao ambao hawana watu wengi wanaowajali. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu huo wa ukarimu. Tunamshukuru na rais wetu ambaye amesema amewapa kibali cha kuja hapa, kwamba ameweza kuruhusu mkafika hapa kuwaona watoto hawa. Tunaendelea kutoa wito, na sisi tunaamini kama kufika kwenu hapa mtakuwa wajumbe wa kueleza watu wengine kwamba kuwapo watu wa namna hii wanaohitaji.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.